Audio Jungle. Audio Jungle.
Hatuwezi kuweka pesa zote ambazo tumeziweka mpaka sasa halafu tukasimamisha kazi, haiwezekani. Hii ngoma mpaka kieleweke. Watoto wa mjini wanasema hii ngoma mpaka tutoboe. Kwa kazi inaendelea, wakandarasi wako site. Kipande cha Dar es Salaam Dodoma kama nilivyosema, uendeshaji umeshaanza na watu wanaendelea kula kuku kwa mrija wanaposafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ndani ya saa 3 uko zako Dodoma, kula zako korosho njiani, unakula zako kuku, kahawa nzuri ya Tanzania, chai, mambo safi, unateleza safi kabisa, hakuna kokoro. Na niwaambie moja kati ya sifa ya reli yetu haina maungio. Yale mambo ya kichi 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 kwenye SGR hakuna. Ukiingia kama ulikuwa umebakiza change ya usingizi, unamalizia pale, ukifika Dodoma yamekwisha, unaendelea na kazi yako. Utoaji wa huduma za treni, safari za Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma, toka tumeanza kazi inakwenda vizuri. Mtakumbuka wote maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa treni zianze kutoa huduma Julai mwaka 2024. Kazi ilianza Juni 2024 na tukazindua ile treni ile mchongoko ile kichwa cha nyoka Novemba mosi, nayo inakwenda vizuri. Tunaendelea kuboresha kadiri muda unavyokwenda. Kwa sasa jumla ya safari ama ruti 10 ambazo ni ruti 4 za kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Dar es Salaam na ruti 2 za kutoka za kati ya Dar es Salaam Morogoro zinaendelea kufanya kazi. Tumeanza kupata mafanikio makubwa, idadi kubwa ya watu wanasafiri, ambapo hadi mwisho wa mwezi Novemba, pamoja na idadi kubwa ya watu tuliyoipata, makusanyo ya fedha yanatia matumaini. Pamoja na kwamba biashara kubwa ya reli hasa SGR unapowekeza unaitegemea kuipata kwenye mizigo, lakini sisi wakati tunasubiri kumaliza reli yetu yote mpaka tutoboe Kigoma, mpaka twende nchi jirani, mpaka Mwanza, tumeanza kuitumia na matokeo tumeanza kuyaona. Idadi ya abiria waliosafiri mpaka Disemba 11 mwaka huu 2024 ni 1,174,404, na hii ni kwa kipindi cha miezi minne tu tangu kuzinduliwa kwa njia ya treni ya umeme kati ya Dar es Salaam na Dodoma mwezi Juni 2024, na idadi ambayo ni mara mbili ya abiria waliosafirishwa na treni ya zamani, kwa sababu ile eneo lina ile treni ya zamani ile tunaita MGR ambayo katika kipindi cha mwaka mzima ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha ama ina uwezo wa kusafirisha abiria 400, 400,000 tu kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hivyo SGR yenyewe matokeo yake ni zaidi. Miezi minne tu tumeshafika zaidi ya 1,170,000. Hiyo ndio SGR na hizo ndio faida zake. Manake ukiona mpaka Mandonga mtu kazi anakuja na ngumi inaitwa SGR, basi ujue kisu kimepita kwenye mfupa, au sio? Mambo matamu, mambo yananoga. Uimarishaji wa miundombinu ya treni na mkakati wa kutatua changamoto zinazojitokeza katika usafirishaji. Serikali kupitia shirika la reli TRC imeendelea kuboresha huduma za reli ili kuhakikisha abiria wanafurahia zaidi kusafiri kwa treni. Lakini pamoja na hayo yote, ndugu zangu, tumeanza kuona vitendo vya hujuma kwenye miundombinu yetu ya treni. Hivi ninavyozungumza nanyi, tayari watu waliofanya hujuma kwenye miundombinu yetu tumeanza kuwapata, tumewakamata. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, serikali hii ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu mahiri, mtu wa mifumo, mwana teknolojia Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kwenda kufanya uwekezaji wa zaidi ya shilingi trilioni 23 halafu tukauacha huo uwekezaji hauna uangalizi. Ndugu yangu Mtanzania, kaka muharifu, sijui kaka jambazi, usijidanganye kuwa utaigusa SGR ukabaki salama. Tunamuona kila mmoja anayesogea kwenye reli yetu. Nawaombeni, msijidanganye kwenda kuhujumu miundombinu hii. Tutamkamata kila atakayefanya hivyo. Kitakachotokea tu ni kwamba badala ya kukamatwa leo utakamatwa kesho, lakini tutamfikia kila mmoja, kila mmoja, kwa sababu wale watu wote waliosogea pale tunao kwa picha zao na tunawafuatilia. Na nchi yetu bahati nzuri imeimarisha mifumo mingi. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya kitendo cha kihalifu halafu ukabaki salama, haiwezekani. Nawaomba ndugu zangu wote ambao tunajua umuhimu wa uwekezaji huu, kila mmoja awe mlinzi. Mlinzi kwa maana ya kwamba mwambie Jamaa yako, ndugu yako, mtoto wako, familia yako. Tuache kuhujumu miundombinu yetu. Ni kweli tutakukamata, lakini kukukamata ukiwa tayari umefanya uharibifu, nchi inapata hasara. Wewe tutashughulika na wewe kama kawaida, lakini nchi itapata hasara. Sasa ni vizuri Watanzania wote tuwe na uchungu na uwekezaji wetu. Fedha zinazotumika kujenga hii reli ni fedha ambazo tungezitumia kununua dawa, tungetumia kujenga barabara, tungetumia kujenga vituo vya afya, tungetumia kuweka huduma za maji, kuimarisha umeme na mengine mengi yenye manufaa. Tunapokwenda kujenga hivyo, maana yake kila Mtanzania kuna mahali pamepungua, lakini kwa sababu tunatambua umuhimu wa uwekezaji huu, ndio maana tunakwenda kuwekeza. Sasa sio sawa ndugu yangu Mtanzania, unamuona mtu anahujumu alafu unamwacha unasema ni jambo lake. Ona uchungu kama anahujumu kitu cha kwako binafsi. Tukifanya hivyo, miundombinu yetu itabaki salama. Taarifa nyingine ambayo ndugu zangu waandishi wa habari nitaka leo niwape taarifa juu ya maendeleo yake ni mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam ambao tunatekeleza. Mradi huu wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka ulibuniwa mwaka 2004 chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari barabarani ndani ya jiji. Gharama ya ujenzi wa miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka kwa awamu zote sita ni kiasi cha dola za Marekani milioni 1,079.54, ni sawa na takriban shilingi trilioni 2.5. Mpango mkakati wa mradi umeainisha barabara ambazo zinajengwa kwa awamu sita na ningependa kuzitaja. Na nawapa taarifa hii kwa sababu ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam wote mtakuwa mashahidi. Leo hii mtaona maeneo mengi kafoleni kameongezeka. Haka kafoleni ni kafoleni ka faida. Ni kwa sababu tumeamua kuimarisha miundombinu yetu. Tungeweza kuanza kujenga barabara moja moja, lakini serikali yetu inatambua kwamba jiji hili ndio jiji la kibiashara. Jiji hili likiwa na miundombinu mizuri, faida yake ni kubwa kwa nchi nzima. Sehemu kubwa ya mapato ya nchi yetu yanakusanywa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukipafanya panapitika kwa urahisi, tutapata mapato mengi zaidi ambayo yatakwenda kuwasaidia mpaka wenzetu walioko mikoani, tukiwemo sie tunaoishi Dodoma, walioko Songea, walioko Kigoma, walioko Njombe, Mtwara, Mwanza, Kilimanjaro, Arusha na kwingineko. Sasa tunatengeneza barabara zifuatazo. Kwanza, kwenye awamu ya kwanza tulijenga kilomita 20.9 za barabara ya Morogoro hadi Kimara hadi Kivukoni. Yaani Morogoro, barabara ya Morogoro kutoka Kimara hadi Kivukoni na barabara ya Kawawa toka Magomeni hadi Moroko na mtaa wa Msimbazi pale Faya hadi Kariakoo. Ujenzi huu ulishakamilika na wote mnaona manufaa yake. Kwa sasa ujenzi unaoendelea ni ili kuboresha usalama kwa kuongeza upana wa mita 3.5 kila uelekeo wa barabara katika sehemu ya Kimara hadi Ubungo, kutoka njia 6 kwenda njia 8 ili ifanane na sehemu ya kutoka Kimara hadi Kibaha. Unajua wote kule kuna carriageway ni nyingi, lakini ukifika huku mbele zinakuwa zimekuwa finyu, kwa tunafanya upanuzi wa mita 3.5. Awamu ya pili kilomita 20.3 ambazo zinatoka katikati ya jiji hadi Mbagala kupitia barabara za Sokoine, Gerezani, Bandari, Kilwa, Chang'ombe na Kawawa. Ujenzi umekamilika tangu mwezi Agosti mwaka huu. Miundombinu hii haijaanza kutumika na kuna mambo mawili matatu ambayo yanakamilishwa ili tuanze kutumia barabara hiyo, lakini kwa ujumla barabara hiyo imeshakamilika. Awamu ya tatu ni kwa barabara ya kilomita 23.3 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto kupitia barabara ya Azikiwe, Bibi Titi, Nkrumah na Nyerere pamoja na barabara za Lindi, Shauri Moyo, Uhuru na Mandela. Ujenzi huu ndugu zangu unaendelea, lakini katika awamu ya nne urefu wa kilomita 29.13 kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta kupitia barabara za Titi, Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi na Bagamoyo pamoja na sehemu ya barabara ya Sam Nujoma kutoka Mwenge hadi Ubungo Interchange, ujenzi wake pia unaendelea. Awamu ya tano kilomita 27.6 kutoka Ubungo hadi Bandari kupitia barabara ya Mandela na barabara ya Tabata kutoka Segerea hadi Kigogo. Mradi huu upo katika hatua ya manunuzi na mkandarasi wa ujenzi atakapopatikana kazi itaanza mara moja. Lakini pia kuna awamu ya sita ambayo tunatarajia itahusisha ujenzi wa barabara ya Mwai Kibaki, yaani ile Moroko Kawe, Kimara hadi Kibamba, Mbagala hadi Vikindu.
Kwa hiyo hizo ndo barabara ambazo tunakusudia kuanza kuzijenga. Naomba kurudia ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na wote mnaokuja Dar es Salaam, mtaona kuna kausumbufu kidogo kanajitokeza, lakini wote mna macho na mnaona kazi kubwa inayoendelea. Ni uvumilivu wa miezi michache tu tunakuwa tumekamilisha, kila mahali patafunguka na mtaona faida ya kutekelezwa kwa miradi hii.